Wadau wa muziki hapa Afrika Mashariki tumembebesha jukumu zito sana nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz la kupeleka mbali muziki wetu au kufanya muziki wetu ujulikane duniani kote. Na right now Diamond Platnumz anakifanya kile ambacho wadau wengi wa muziki kutokea hapa Afrika Mashariki tulikuwa tunahitaji kukiona, kutangaza mziki wetu wa hapa Afrika Mashariki duniani. Sio kutangaza sijui Mbagala, sio kutangaza Buza, wala sio kutangaza Mwanza, wala sio kutangaza Arusha. Kutangaza mziki wetu wa hapa Afrika Mashariki duniani. Na ndo kitu ambacho Diamond Platnumz anakifanya right now. Baada ya kupiga show kule Brussels nchini Belgium tarehe 8 ya mwezi Julai, huwezi amini tarehe 9 Diamond Platnumz ameruka mpaka Finland kufanya tukio lingine tena, kufanya balaa zito. Hili ni balaa zito. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
In case you don't know, I'm just got started. I'm gonna play here until you guys tell me how to go. So if you guys can stay here till 6 in the morning, I'm gonna be here. But
Unaweza kuona mwamba anapambana kweli kweli. Just assume tarehe 8 amekiwasha, alafu tarehe 9 tena akakiwasha. Baada ya masaa 24 tu akakiwasha tena. Kwa hiyo anasafiri kweli kweli, na tarehe 14 inabidi apige tukio kule Copenhagen nchini Denmark. Tarehe 16 anakiwasha German, tarehe 23 mwezi huu huu anakiwasha kule Sweden. So unaweza kuona ratiba yake iko very tight. Atakuwa huko duniani kutangaza mziki wetu wa hapa Afrika Mashariki. Hilo ndo balaa lake alilofanya huko Finland siku ya jana, na mashabiki wengi waliohudhuria show hiyo ya Diamond Platnumz wamekubali kile ambacho mwamba huyo wa muziki huu wa Bongo Flava alichokifanya kwenye show hiyo. Kuna huyu mdada ni dancer, akasema kwamba he knows how to entertain people, kwamba anajua jinsi ya kuwa entertain watu. Ebana, maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.